Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni matumaini yangu ya kwamba u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Mambo yanazidi kuwa si mambo kufuatia mzozo wa DRC. Rwanda imelaani vikali vikwazo vya Marekani dhidi ya maafisa wake. Mzozo wa DRC, Rwanda yalaani vikwazo vya Marekani dhidi ya maafisa wake. Serikali ya Rwanda imelaani vikali vikwazo vilivyowekwa na Marekani dhidi ya waziri wa Rwanda anayehusika na muungano wa kikanda, Jenerali mstaafu James Kabarebe, ikimtuhumu kuhusika katika vita kati ya kundi la M23 na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jenerali Kabarebe amewekewa vikwazo pamoja na msemaji wa kundi hilo Lawrence Kanyuka. Rwanda imekuwa ikishutumiwa kwa kuunga mkono kundi la M23 lakini inakanusha madai hayo. Msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo alisema vikwazo hivyo havina msingi wowote na kusisitiza kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kuunga mkono juhudi za kisiasa za mataifa ya kikanda kutafuta suluhu badala ya hatua alizozitaja kuwa za kukatisha tamaa. Aliongeza kuwa vikwazo haviwezi kuwa suluhisho la tatizo la muda mrefu mashariki mwa DRC na kama vikwazo vingetatua matatizo hayo, eneo lingekuwa na amani miaka mingi iliyopita. Marekani hapo jana ilitangaza vikwazo dhidi ya Jenerali Kabarebe ambaye sasa ni katibu wa nchi katika Wizara ya Mambo ya Nje akihusika na ushirikiano wa kikanda. Vikwazo hivyo ni vya kiuchumi na pia vimewekewa msemaji wa kundi la M23 anayefahamika kwa jina la Lawrence Kanyuka. Vikwazo vya Marekani dhidi ya afisa mkuu wa Rwanda vimefuatia kura ya bunge la Umoja wa Ulaya ambalo lilitaka Rwanda iwekewe vikwazo. Rwanda imepinga vikali hatua hiyo na kukata ushirikiano wa kimaendeleo na Ubelgiji ambayo ilishutumiwa kwa kuchochea vikwazo hivyo. Jenerali mstaafu James Kabarebe ni mwenye ushawishi mkubwa Rwanda. Alipata umaarufu katika jeshi la Rwanda lililopigana vita kumsaidia rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo marehemu Laurent Desire Kabila kumuondoa ama kuuondoa utawala wa marehemu Mobutu Sese Seko. Alipata sifa ya kuwa mtu wa kwanza katika historia kuongoza majeshi ya nchi mbili tofauti kwa wakati mmoja, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alikojulikana kama Jenerali James Kabarebe. Marekani inamshutumu Kabarebe kwa kuwa mratibu kati ya serikali ya Rwanda na kundi la M23. Rwanda imekuwa ikionyesha kuwa haina uhusiano wowote na waasi wa M23, ikisema ni raia wa Kongo walioazimia kupinga ubaguzi na mauaji dhidi yao. Rwanda inasema kuwa jumuiya ya kimataifa inaendelea kupuuza dhulma ambayo watu hao wamekuwa wakitendewa kwa miaka mingi na utawala wa DRC, kikiwa ndio chanzo cha vita na migogoro ya muda mrefu. Rwanda ikisisitiza kuwa wasiwasi wake mkuu ni usalama wake na kuzuia vitisho kutoka kwa RDC mnamo wakati ambapo nchi hiyo ilifanya muungano na Burundi na kundi la FDLR na wote wakakubaliana kuwa nia yao ni kuiondoa serikali ya Rwanda. Vikwazo vya Marekani dhidi ya afisa mkuu wa Rwanda vimefuatia kura ya bunge la Umoja wa Ulaya siku chache zilizopita katika kutaka Rwanda kuwekewa vikwazo, hatua ambayo Rwanda imepinga vikali na hata kukatiza ushirikiano wake wa kimaendeleo na Ubelgiji ikiishutumu kwa kuchochea vikwazo hivyo. Jinsi uhusiano na Rwanda unavyochochea ubaguzi dhidi ya Watusi DR Congo. Kundi la waasi la M23 linaloongozwa na Watusi limeendelea kufanya uharibifu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuteka majiji na miji muhimu katika uasi wa kumwaga damu. Kiini cha uasi wao ni madai kwamba Watusi wanaoishi DR Congo wananyanyaswa. Serikali nyingi za kimataifa zinasema katika vita vyao wanavyodai kuwa ni dhidi ya ubaguzi, waasi hao wamefanya ukatili usiohalalishika. Umoja wa Mataifa na Marekani kwa mfano zimewawekea vikwazo viongozi wa M23 kwa tuhuma za uhalifu wa kivita kama vile unyanyasaji wa kingono na mauaji ya raia. Pia baadhi ya wachambuzi wa kikanda wanasema badala ya kuwatetea Watusi, M23 na Rwanda ambayo inawaunga mkono waasi hao, kimsingi wanalenga kunyonya utajiri wa madini wa mashariki. Inafaa pia kuzingatia kwamba Watusi wengi wa Kongo hawaungi mkono vitendo Vinavyofanywa na waasi kwa jina lao. Licha ya hayo yote, wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamerekodi ubaguzi wa miongo kadhaa dhidi ya Watusi wa Kongo na Banyamulenge, jamii ya wachache yenye uhusiano na Watusi. Ubaguzi huo unaanzia kwenye mauaji ya kikabila, ubaguzi wa mahali pa kazi na matamshi ya chuki kutoka kwa wanasiasa. Msingi wa ubaguzi huu ni dhana kwamba Watusi wa Kongo na Banyamulenge ni wageni au kama mtaalamu wa jamii ya Banyamulenge Delphine R. Ntanyoma alivyoandika, wageni katika nchi yao wenyewe. Historia ya Banyamulenge na Watusi. Kabila la Watusi mara nyingi linahusishwa na Rwanda kwani huko ndiko Watusi wengi wanakoishi. Kwa upande wa Banyamulenge, wanahistoria wengi wanaichukulia jamii hiyo kuwa ni ya Watusi kutoka Rwanda na Burundi ya sasa, huku wengine wakisema ni walowezi waliohamia mapema wakitokea nchi zinazoitwa Uganda na Tanzania kwa sasa. Mtazamo wa kwamba watu hawa ni wa kigeni unaweza kuwa na matokeo mabaya. Bukuru Muhuzi, mtafiti na mwanauchumi mwenye umri wa miaka 36 kutoka eneo la Mwenga huko Kivu Kusini, anasema mjomba wake na mtoto wa babake waliuawa na wanajeshi wa Kongo na wanamgambo wa eneo hilo kwa kuwa ni Banyamulenge. Wanajeshi wa Kongo hawakujibu ombi la BBC la kutoa maoni yao. Bwana Muhuzi anasema familia yake imeishi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa vizazi vingi na anatamani ulimwengu ujue kinachoendelea kwa jamii yake. Muragwa Cheez Bienvenu, mwanaharakati anayejitambulisha kama Mtusi na Banyamulenge, anasema aliwahi kulengwa na wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa jiji la Bukavu. "Nilizuiliwa, waliniambia nafanana na rais wa Rwanda Paul Kagame na waliniamuru nilipe karibu dola za Kimarekani 150 sawa na pound 120 ili nisalimike na kifungo," ameiambia BBC, akiongeza kuwa anaunga mkono harakati za M23. Kabla ya ukoloni, sehemu ya eneo ambalo sasa ni DRC lilikuwa chini ya mfalme wa Rwanda. Watusi waliishi miongoni mwa makabila mengine katika eneo hilo tangu karne ya 19, lakini mataifa ya kikoloni yalipotengeneza mipaka barani Afrika, wale wote wanaoishi katika ufalme wa Rwanda waligawanyika kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda ya sasa. Watusi wengine walihamia DR Congo kuanzia mwaka 1941 hadi mwaka 1960. Utawala wa kikoloni wa Ubelgiji uliwapeleka baadhi ya Watusi katika mpaka ili kufanya kazi kwenye mashamba makubwa, na mwishoni mwa miaka ya 1950 wakimbizi wa Kitusi walikimbia ghasia za kikabila nchini Rwanda na Burundi na kwenda Kongo. Watusi waliongezeka Kongo mwaka 1994, mwaka wa mauaji ya kimbari ya Rwanda. Ushahidi wa ubaguzi. Mwaka 1972 rais wa wakati huo Mobutu Sese Seko alitoa uraia wa makabila yote ambayo yalitoka Rwanda au Burundi, mradi tu yalikuwepo katika eneo la Kongo kabla ya mwaka 1950. Lakini miaka 9 baadaye bunge liliondoa haki hizi na Watusi wengi, Banyamulenge na watu kutoka makundi mengine madogo waliachwa bila utaifa, inabainisha ripoti ya Umoja wa Mataifa. Katika miaka ya 90 Watusi na Banyamulenge walikabiliwa na mauaji. Kwa mfano, ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema mwaka 1996 jeshi la Kongo lilisaidia makundi yenye silaha kuua karibu watu 300 wa Banyamulenge katika mji wa Baraka. Waraka huo pia unasema Watusi wengi na Banyamulenge walipoteza kazi na kukabiliwa na ubaguzi na vitisho mwaka 1993. Leo hii katiba inavihesabu vikundi vya Watusi na Banyamulenge kuwa ni Wakongo na watu wachache kutoka jamii hizi wanashikilia nyadhifa za juu za kijeshi na utawala. Jenerali Pasifiki Masunzu, mtu anayeongoza mapambano dhidi ya M23 kama kamanda wa Kivu Kaskazini na Kusini, ni Banyamulenge. Lakini bado kuna ushahidi mkubwa wa ubaguzi. Mwaka 2022 wataalamu wa Umoja wa Mataifa walisema huko Kivu Kusini, Banyamulenge wanaonekana kama waharibifu katika jamii za jirani. Mitazamo hii huchochea chuki, ubaguzi, uadui na vurugu, walisema wataalamu. Pia Kumekuwa na taarifa za hivi karibuni za kuuawa kwa wanajeshi wa Watusi na Banyamulenge katika jeshi la Kongo. Kulingana na Human Rights Watch, kundi la watu lilimuua afisa wa kijeshi wa Banyamulenge mwaka 2023 katika kesi inayoonekana kuwa ni ya chuki ya kikabila. Wanasiasa wa zamani na wa sasa pia wamesukuma hisia za kibaguzi. Martin Fayulu, kiongozi wa upinzani ambaye aligombea urais mara mbili, amekanusha mara kwa mara kwamba Banyamulenge ni kabila la Kongo, akiwaita wavamizi. Serikali ya Kongo inakiri uwepo wa aina fulani ya ubaguzi. Mapema mwaka huu, Rais Felix Tshisekedi alisema amechoshwa na kauli za chuki dhidi ya Banyamulenge na kauli kama hizo huipa Rwanda kisingizio cha kuivamia DRC. Msemaji wa serikali Patrick Muyaya aliiambia BBC, tuna makabila 450 na kuna mizozo kati ya baadhi yao katika maeneo mengi ya nchi. Msimamo wa serikali ni kupinga aina yoyote ya ubaguzi au matamshi ya chuki dhidi ya jamii nyingine. Kwa upande mwingine, Bwana Bienvenu aliiambia BBC anaamini kabila lake linabaguliwa, akitoa mfano dada yake alitimuliwa kazini baada ya kuambiwa anaonekana kama jasusi wa Rwanda. Licha ya familia yake kuishi katika hilo kwa karne nyingi, Banyamulenge wamekuwa hapa tangu Kongo ilipoanza kuwa Kongo, anasisitiza. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndio imekuwa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi nawe pia upate kufahamu na kujua kinachoendelea kufuatia sintofahamu ama mzozo unaoendelea huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kufuatia habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.